Asipozaliwa kwa maji na Roho, hakika huyo hataingia katika ufalme wa Mungu. Katika ubatizo wetu sisi, ubatizo wetu sisi wa Kristo, tunazaliwa upya katika Kristo. Katika ubatizo wetu sisi, ubatizo wetu sisi wa Kristo, tunazaliwa upya katika Kristo. Ndani ya Roho, ndani, ndani ya Roho, ndani, ndani, ndani ya Roho, ndani, ndani ya Roho Mtakatifu, ndani, ndani ya Roho, ndani, ndani ya Roho, ndani, ndani, ndani ya Roho, ndani, ndani ya Roho Mtakatifu.
Ndugu mpendwa katika Kristo, leo badala ya kuadhimisha Dominika ya kwanza ya mwaka, kanisa linaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Hivyo ni sikukuu ya kumbukumbu ya ubatizo wetu. Tunapoadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, ni nafasi ya kumshukuru Mungu kwa neema mbalimbali anazotujalia kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Pia ni nafasi ya kutafiti mioyoni mwetu namna gani tunalinda na kudumisha neema za ubatizo wetu katika maisha yetu ya Ukristo. Je, unakumbuka siku ya ubatizo wako? Je, unakumbuka siku, tarehe na mwaka ulipopata sakramenti hiyo? Kama unakumbuka, hongera sana na Mungu akusaidie uishi vema neema za ubatizo wako. Kama ukumbuki, pole sana, ila jitahidi kukumbuka ili uweze kusherekea siku hiyo muhimu sana katika maisha yako ya Ukristo. Si ajabu hata kuna watu hawakumbuki siku za kuzaliwa kwao. Tarehe hizi za ubatizo, ndoa, upadrisho, kipaimara, komunyo ya kwanza, maisha ya utawa, wengi tunakumbuka siku tuliofanyiwa mabaya. Niwakaribisheni kukumbuka yaliyo mema ili mabaya tuyasamehe. Leo ni kumbukizi ya kubatizwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Mkombozi yumo hapa, wa mwili na kwa damu. Ye Mwana wa Mwenyezi Baba na pia mwanadamu. Naiamini siri kuu, sababu ya imani tu, milele ni sadiki.
Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Na hapa Yesu ndiye Mwokozi, sadaka mlipa letu deni. Mwenyewe mwana wa Mwenyezi, na hapa ni yangu imani.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya 7 hadi ya 11. Siku ile Yohane Alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika mto Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendo wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana.
Mimi ninawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Baada ya dhambi ya wazazi wetu Adamu na Eva, wanadamu walipoteza neema ya utakaso na hivyo wakajitenga na Mungu Baba. Dhambi hiyo ya kwanza huitwa dhambi ya asili. Hata hivyo, Mungu kwa huruma yake alimtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ili awakomboe wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na adhabu ya milele na kurudisha tena urafiki wetu na Mungu uliovunjika kwa dhambi ya asili. Yesu alifanya hivyo ili kutupatanisha tena na neema ya utakaso iliyo uzima wa kimungu rohoni mwetu. Tukitaka kupokea neema hiyo ya utakaso, hatuna budi kuzaliwa mara ya pili kwa kupokea sakramenti ya ubatizo kwa njia ya maji na Roho Mtakatifu. Hivyo ubatizo hutuondolea dhambi ya asili na dhambi nyingine kama zipo na adhabu ya dhambi. Ubatizo hutufanya kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa, na kwa kuwa washiriki katika utume wa kanisa. Tunapoadhimisha sikukuu hii ya ubatizo wa Bwana, naomba sana tusichanganye kabisa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo na ubatizo wetu, iwe tulibatizwa tukiwa watoto wadogo au watu wazima. Kwa nini Yesu anabatizwa? Yesu anabatizwa kwa malengo matatu. Yesu alibatizwa kwa sababu alitaka kuonesha kuwa anashikamana na ulimwengu. Ubatizo wake haukuwa wa maondoleo ya dhambi, ulikuwa ubatizo wa toba. Walimwengu ndio waliokuwa wanahitaji kwa sababu ya kuwa wa dhambi. Pili, Yesu alibatizwa ili kutoa fundisho kwetu juu ya toba, kwani sisi tulio wa dhambi ndio tunaohitaji. Tatu, Yesu alibatizwa kwa sababu alitaka kuyatakatifuza maji ya ubatizo na kuweka sakramenti ya ubatizo. Katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya anaorodhesha kazi za mtumishi wa Bwana. Mtumishi huyo mteule aliyetiwa Roho Mtakatifu anawaalika watu wote waje wapate huduma msingi na lazima katika maisha. Zaidi, Bwana atayafungua macho ya vipofu,